Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Ndugu zangu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Tunaendelea na kipindi cha Pasaka. Tunaadhimisha katika tafakari hii Jumapili ya sita ya Pasaka. Masomo yanayotuongoza katika tafakari hii Jumapili hii ya sita ya Pasaka, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa pili na mstari wa 22 mpaka 29. Somo la pili linatoka katika kitabu cha Ufunuo sura ya 21 mstari wa 10 mpaka 14 na mstari wa 22 mpaka 23. Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Yohane sura ya 14 mstari wa 23 mpaka 29. Tafakari yetu leo tutaongozwa zaidi na somo la kwanza na somo la Injili. Tuanze na somo la kwanza. Somo la kwanza ambalo nimesema linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 15. Ukipata muda usome, kwa sababu sitasoma somo lenyewe. Somo hili linaongelea tatizo lililokuwepo katika kanisa la kwanza. Kanisa la kwanza pale karne ya kwanza, wakati Ukristo unaanza kushika mizizi, kulikuwa na tatizo kubwa la kuwapokea wapagani katika kanisa, na hasa wakati wa mitume pale mwanzoni. Jibu kwa tatizo hilo lilikuwa hili ya kwamba Wayahudi wenye nia thabiti ya kuwa Kristo hawalazimishi kutahiriwa na kushika torati yote ya Wayahudi. Na hii ni kwa sababu kwamba wokovu wao hutegemea imani yao katika Yesu Kristo na sio katika torati kama walivyodai Wayahudi. Maelezo yake yalikuwa ni hivi. Hilo kanisa la kwanza kabisa, wakati mitume wanaanza kumtangaza Kristo, lilikuwa limetengenezwa na makundi mawili ya Wakristo. Kundi la kwanza walikuwa wale Wayahudi ambao waliupokea Ukristo. Kwa hiyo walikuwa na mila na desturi za Kiyahudi wakawa Wakristo. Kundi la pili walikuwa watu ambao walikuwa ni wapagani au basi watu ambao walikuwa si Wayahudi, lakini na wenyewe wakaipokea imani wakawa Wakristo. Sasa haya makundi mawili yalikuwa na kutokuelewana kwa kitu kimoja, kwa sababu wale Wayahudi ambao walikuwa Wakristo waligeukia wakaupokea Ukristo, walikuwa wanadai kwamba wale ambao ni wapagani na wamekuwa Wakristo lazima wafuate sheria za Agano la Kale, maana yake sheria za Musa, mfano kutahiriwa, ndipo waweze kuwa Wakristo. Sasa wale ambao wametoka kwenye upagani au wale ambao hawakuwa Yahudi wakasema sisi hiyo haituhusu, si lazima kwamba tufuate sheria za Kiyahudi ndipo tuweze kuwa Wakristo kweli. Na hii ileta mgongano mkubwa kiasi kwamba ilifikia wakati hata adhimisho la ibada ya Ekaristi Takatifu ulikuwa unakuta wakati mwingine wale ambao Wakristo wametoka kwenye Uyahudi wanakuwa peke yao, na wale Wakristo ambao wametokea kwenye upagani wanakuwa peke yao. Sasa hii ilikuwa ni tatizo kubwa sana. Na ukiangalia Paulo kwa mfano, yeye alikuwa hana shida kwamba mtu hata kama alikuwa ni mpagani akawa Mkristo, hakuna shida yoyote, na halazimishi kufuata sheria za Kiyahudi kama wale ambao walikuwa ni Wayahudi wakageukia Ukristo. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye hana shida. Lakini watu kama Petro, Mtume Petro, yeye alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni Myahudi kweli kweli, alikuwa anafuata Uyahudi kweli kweli, na alikuwa ni mtu ambaye angependa kwamba wale watu ambao wanageuka kuwa Wakristo kutoka upagani basi wafuate sheria za Kiyahudi za Agano la Kale. Kwa kutokana na mgongano huo, basi ikabidi sasa uitishwe mkutano Na wakapelekwa wajumbe wakaenda kule Yerusalemu, ndiyo, na kuwapelekea mitume jambo hili wafanye nini. Basi ndipo mkutano ule ukajadili kwa kina na ukaamua ukasema kwamba basi wale ambao ni wapagani wamegeukia Ukristo hawana ulazima wa kushika sheria za Kiyahudi kama wale Wayahudi ambao walitoka kwenye Uyahudi kuwa Wakristo. Na wakasema kwamba basi hilo ndilo suluhisho. Lakini wakasema la msingi, hao wapagani ambao wamegeukia Ukristo basi wajitahidi kujiepusha na vitu kadhaa. Mfano, wajiepushe na vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, wajiepushe na damu na nyama zilizosongolewa na uasherati, kwamba wakijizuia hayo watafanya vyema. Kwa hiyo watu waliokuwa wametuma kupeleka ujumbe kwa wazee wa kanisa na mitume kule Yerusalemu, na kimsingi walituma Paulo na Barnaba, wakarudi kule Antiokia wakaleta habari hiyo na suluhisho likawa limekwisha. Sasa tunajifunza nini mimi na wewe ndugu yangu? Unajua, ukiangalia tatizo kama hili linaweza likatupata sisi na lipo katika jamii zetu. Ukiangalia ulimwengu tunaokuwa nao ni ulimwengu ambao tumeingiliana sana. Ndiyo maana wanasema sasa hivi dunia ni kama kijiji. Kwa misingi, kwa vile tumeingiliana sana, huwezi ukasema kwamba wewe mtu wa eneo fulani na mila zako na imani yako umlazimishe mtu mwingine achukue mila hizo. Mfano, inaweza ikawa kwamba mfano wewe katika eneo lako au unakotoka mna utamaduni fulani katika sehemu hiyo. Huwezi ukasema basi na Wakristo wa sehemu nyingine wafuate utaratibu huo. Kitu ambacho ni cha msingi ambacho inabidi tukijali ni imani kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo tujitahidi hilo. Lakini kitu kingine cha pili tunachojifunza, nadhani mmeshagundua siku hizi lakini hata siku zilizopita, unaweza ukakutana kuna ubaguzi wa aina fulani, na hii unaweza ukawa ubaguzi wa kikabila, ubaguzi wa rangi na kadhalika, au ubaguzi wa dini. Watu wanabaguana katika misingi hiyo. Sasa kwa nini tubaguane katika misingi hiyo? Si lazima. Au unaweza ukakuta sehemu nyingine, kwa mfano, unakuta watu ni Wakristo, lakini Wakristo hao hao labda ni kutoka nchi fulani, labda kwa mfano ilivyokuwa wakati wa utawala wa ubaguzi wa rangi Afrika Kusini, lipo kanisa la Kikristo, lakini hili kanisa la wazungu, hili kanisa la Waafrika, lakini hao wote wanaabudu Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo tukiwa na utengano wa namna hiyo, si kitu ambacho kinaleta afya. Huyu Bwana wetu Yesu Kristo mfuka, nadhani inakuwa ni vizuri akiwa ni Mungu anayetuunganisha kuliko kuwa Mungu anayetutenganisha. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Yesu huyu mfuka atujalie moyo wa kuwa na mazungumzano. Tunatofautiana katika imani, tunatofautiana katika mila, na kimsingi kila mtu ana mila zake na kila mtu anaona mila zake ni nzuri. Kwa hiyo tuheshimiane, tuwe na mazungumzano, lakini kinachotuunganisha ni ile imani moja ya kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Na somo letu la Injili kutoka Injili ya Yohane sura ya 14 mstari wa 23 mpaka wa 29, nasoma. Yesu aliwaambia wafuasi wake, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mtu asiyenipenda yeye hashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia sio langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka. Hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu, ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Amani nawaachieni, amani yangu nawapa. Niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Mlisikia kwamba mimi naliwaambia naenda zangu, tena naja kwenu. Kama mungalinipenda, mungalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi. Na sasa nimewaambia kabla halijatokea, kusudi litakapotokea mpate kuamini. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Hii Injili tuliyoisikia sasa hivi inatokana na hotuba ya Yesu ya kuaga wanafunzi wake. Mwanzoni mwa hotuba yake, wanafunzi wake walikuwa wanamkatiza kwa maswali, na kwa ajili yao Yesu anaeleza baadhi ya mada kwa kina. Sasa sehemu ya Injili ya leo inakuja kutokana na jibu la Yesu kwa swali alilouliza Yuda. Yuda ambaye alikuwa ni ndugu yake na Yakobo, kwamba ni kwa nini Yesu alitaka kujifunua kwa wanafunzi wake tu na sio kwa ulimwengu mzima, ikiwa na maana kwamba mambo mengi ulikuwa unaona Yesu anawaambia wanafunzi wake, anajifunua kwao. Kwanza kuwa nao miaka 3, lakini hata ile mafundisho ya kina anawapa wao. Alijifunua kwao kuliko mtu yoyote. Sasa Yesu alipokuwa anaongea, Yuda huyu ndugu yake na Yakobo anamuuliza, kwa nini unajifunua kwetu na si kwa ulimwengu wote? Sasa kutokana na majibu hayo, Yesu ndiyo akatoa haya maneno ambayo tumeyasikia katika somo hili la Injili. Sasa Yesu naye anajibu kwamba dunia itamjua yeye kwa njia ya mitume wake, kwa sababu yeye ataendelea kuishi ndani ya mitume hao. Kwa vile Yesu ataendelea kuishi ndani ya mitume hao, pamoja na kwamba atakuwa hayuko duniani tena, ameisha paa mbinguni, dunia sasa itamtambua Yesu kupitia mitume hao. Sasa lakini dunia hiyo itamtambua Yesu kutokana na mitume wale, au kutokana na wao wenyewe kuwa na Yesu, iwapo watalishika neno lake na kuliishi katika roho wa Baba yake aliyowashushia. Kumbe dunia sasa itamtambua na kumjua Yesu kupitia kwa mitume wake. Kwanza wale mitume wenyewe aliyokuwa anawafundisha, lakini hata sisi ambao tumekuwa wafuasi wa mitume, dunia itafahamu kwamba huyu ni Yesu kupitia kwetu, na dunia itamjua kwamba ni Yesu kupitia kwetu kama pale tutalishika neno lake na kuliishi na tukiongozwa na Roho Mtakatifu ambaye Mungu Baba na Bwana wetu Yesu Kristo basi watakuwa wamemtuma. Kumbe tujiulize yafuatayo, au tutafakari yafuatayo. Kwanza, tutafakari kumpenda Yesu na kulishika neno lake. Maana yake nini? Yuda ndugu yake Yakobo alikuwa anamuuliza Yesu kwamba ni kwa nini anapenda kujitambulisha kwao tu na sio kwa ulimwengu mzima. Kila mara Yesu hakutaka kujikweza na alijizuia kufanya mambo makuu asionekane mkuu. Katika jibu lake, Yesu anaonyesha wanafunzi wake namna tofauti ya kumfanya yeye ajulikane ulimwenguni. Anawafundisha wanafunzi wake ni kwa vipi kupitia wao Yesu ataweza kujulikana. Na ni kwa vipi atajulikana kupitia wanafunzi wake? Ni kwa njia ya mapendo kati ya Yesu na wanafunzi wake, ndivyo vitakavyowafanya Mungu atambuliwe ulimwenguni baada ya kifo chake. Yaani uhusiano unaokuwepo kati ya mtu anayemfuata Bwana wetu Yesu Kristo na Yesu Kristo mwenyewe. Uhusiano huo kama utakuwa ni mzuri wa kulishika neno la Bwana wetu Yesu Kristo, basi ulimwengu utatambua kwamba Yesu yupo kweli na Yesu anajulikana kupitia kwao. Nikitaka kusema kwa maneno mengine, ili kuweza kumshuhudia Kristo, vitu vifuatavyo ni muhimu. Kwanza, mfuasi, mimi na wewe, tunapaswa kuendelea kumpenda Kristo. Tukimpenda Kristo, tukaishi kadri ya mapenzi yake, basi tutakuwa tunamtangaza Kristo, tutakuwa tunamshuhudia Bwana wetu Yesu Kristo. Kutokuwepo mtu mwenyewe kimwili hakuwezi kumpunguzia upendo kwake. Kwamba Yesu amepaa mbinguni, hatuko naye tena, si kwamba upendo wetu kwa Mwenyezi Mungu unakuwa umepungua. Na hii ni dhahiri kabisa. Mtu anaweza kuwa yuko mbali nawe, kwa mfano kijiografia, mtu yuko Ulaya, huko Afrika, mtu yuko Dar es Salaam, huko hapa, mbali ambapo anaweza akawa, lakini kwamba hayuko nawe kimwili, bado naendelea kumpenda. Japo Waswahili wanasema asiyekuwepo na lake alipo, ni wazi ni katika muktadha mwingine, kwamba mtu asipokuwepo ni kana kwamba basi hatambulikani tena au anasauliwa. Hiyo tuiache. Kwa hiyo Yesu anapaa mbinguni, lakini bado na tunapaswa kuendelea kumpenda. Mara nyingine inaweza kuwa kinyume chake. Kutokuwepo kwa mtu ambaye tunampenda kunatufanya tugundue kitu katika uhusiano na upendo tulionao kwa mtu huyo. Yesu atatoweka kimwili, lakini ataendelea kuwepo ndani ya mioyo ya wanafunzi wake iwapo watampenda na kulishika neno lake. Upendo wa kweli wa Yesu unawataka wafuasi wake kushika amri zake. Wewe na mimi inabidi tushike amri zake. Yesu alikwisha kuwapa amri ya upendo mapema kabisa tu, na hiyo utaikuta Injili ya Yohane sura ya 13 mstari wa 34 mpaka 35. Wakati Filipo alipomuuliza Yesu amuonyeshe Baba, Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 8, Yesu alichukua nafasi na kusema, yule anayenipenda atazishika amri zangu. Yohana sura ya 14 mstari wa 15. Kumbe kama tunampenda Yesu tutazishika amri zake. Na ndiyo maana amesema sasa tukimpenda Yesu tukazishika amri zake, Yesu na Mungu Baba wanakuja na kufanya makao kwetu. Kwa hiyo ndugu zangu, tumpende Bwana wetu Yesu Kristo na tulishike neno lake. Na mahali palipo na upendo wa kweli na uwajibikaji kamili, Yesu aliahidi kwamba patakuwepo kitu kizuri mahali hapo. Maana yake Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu watakuja na kufanya makao ndani ya mtu huyo na katika moyo wa mfuasi huyo, kama tulivyosikia kwenye Injili ya Yohana hiyo sura ya 14 mstari wa 23 mpaka 25. Na mfuasi huyo atakuwa kweli kama hekalu la Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi tushike neno la Mwenyezi Mungu na tumpende Yesu pamoja na kwamba hatutakuwa pamoja naye. Lakini kitu kingine tunachokipata na kujifunza katika Injili ya hii tuliyoisikia, ambayo ilikuwa ni hotuba yake ya Yesu ya kuaga wafuasi wake, yako maagizo kadhaa ambayo yanaonyesha jinsi Yesu anavyotaka mitume wake waishi hapo baadaye. Anasema kitu cha kwanza anachowaambia ni kwamba wasisumbuke bure mioyoni mwao. Walifahamu kuwa saa ya kifo chake imekaribia na inahuzunisha, kwa sababu hatakuwepo tena pamoja nao. Pia wanapatwa na wasiwasi jinsi watakavyobaki wao wenyewe. Hata hivyo, katika maelezo yake anawatia moyo wasiogope, kwamba woga usiwape shida. Na ndiyo maana anawaambia kwamba amani nawachieni, amani yangu nawapa, na niwapavyo mimi sio kama ulimwengu utoavyo. Ni wazi hapa Yesu ni hotuba yake ya mwisho, na walijua kwamba anaondoka duniani. Walikuwa na woga na wasiwasi, anatuacha sisi, tutaendelea kuishi maisha ya namna gani? Sasa tumalizie kwa kusema hivi, Mambo machache haya. La kwanza katika somo la kutoka katika somo la kwanza, tuwe na umoja. Imani yetu isitegemee kwamba mimi natoka wapi, nina rangi gani, nina matamaduni gani. Hivyo visitutenganishe, vituunganishe. La msingi tuna imani katika Bwana wetu Yesu Kristo. Tupendane, sio watu wa kubaguana. Ndiyo maana hata siku hizi unaweza ukasikia kama Ulaya kuna vyama vya kisiasa na watu wanasema wahamiaji wasije huko. Au utasikia Marekani kwanza, Trump anaongea, rais wa Marekani. Huo ni ubinafsi. Huo ni ubinafsi. Tuwe watu tunaopendana na tunaoishi pamoja, na imani yetu katika Bwana wetu Yesu Kristo iwe ndio inayotuunganisha, sio inayotutenganisha. Lakini la pili, watu watamjua Yesu kupitia kwetu kama tunashika neno la Mwenyezi Mungu na tunaishi kama anavyopenda. Mitume Yesu aliwafundisha na kuambia na kuwapa moyo wasiwe na woga, wasiwe na wasiwasi, yuko pamoja nao hata kama anapaa mbinguni. Wewe na mimi, Yesu yuko pamoja nasi. Na ndiyo maana hata pengine tunapoondokewa na ndugu zetu wakaitwa na Mwenyezi Mungu, tukawapoteza au tukapoteza mali, tukapoteza watu na kadhalika, bado tuendelee kuwa na imani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hicho ndicho kitu kikubwa katika maisha yetu tunachoalikwa kukifanya. Niwatakie neema na baraka za Mwenyezi Mungu katika maisha yenu ya Ukristo na kuendelea kumkumbatia Yesu mfuka. Nazidi kukumbusha, kama huja subscribe, subscribe na share au washirikishe ujumbe huu wa Mwenyezi Mungu kwa watu wengine. Mwenyezi Mungu akubariki. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.